Ngoja nikwambie kitu shosti yangu. Huu muda unaopoteza kwenye makeups ili uonekane mrembo mbele ya mpenzi wako ndio huo huo muda ambao mdada mwenzako anatumia kutengeneza maisha yake yawe bora, na ndio huo huo muda ambao mpenzi wako anahangaika kumtafuta mwanamke mwenye maisha bora. Usidanganywe na maneno ya shosti zako eti ukiwa hivi utamshika kisawasawa, ama ukizungusha kiuno kama feni utamfanya atapagawa. Aha, ni kweli, lakini hakuna mwanaume anayeridhika kuwa na mrembo mmoja, ila naamini yupo mwanaume anayeweza kuishi na mke mmoja. Shtuka mrembo mwenzangu, unaweza kubadili kesho ikiwa kabla haijafika, kwa sababu jana sio leo na leo sio kesho, ila kesho inajengwa leo. Eti unajidanganya kuwa wewe ni mrembo sana, ndiyo maana unafuatwa na wanaume karibia 100 kila siku. Aha, unajidanganya sana, kwa sababu hata bidhaa yenye gharama ndogo siku zote huwa na wateja wengi. So inawezekana kabisa kuwa thamani yako ni ndogo sana, ndio sababu unafuatwa na wanaume wa kila aina. Ongeza thamani yako dadangu, iwe kubwa. Hapo utaona venye wanaume wenye thamani sawa na yako ndio watakao kufuata tu. Nasikia siku hizi mashosti wenzangu wanatafuta mabwana Instagram na Facebook. Daily wanashinda wanaposti picha na zile nguo zao za kwenda beach kuogelea, na yale mapozi yao ya kujibinua binua viuno na mavazi yao ya kulalia wanayavaa mchana kweupe hivi. Kwa akili zako timamu, unahisi kuna mtu mwenye akili timamu na anayependa afya yake anaweza kununua ndizi iliyopangwa kwenye beseni ikiwa tayari imemenywa maganda na akaacha ndizi ambayo haijamenywa maganda? Basi ndo ilivyo. Naamini hakuna mwanaume anayetaka mwanamke wa kumuoa eti aje kutafuta wewe unayeshinda Instagram unapost picha zako za uchi. Ha, never. Jiheshimu, jitunze, utunze utu wako. Amka dadangu, tunaishi mara moja tu.